Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Samson Fredrick, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini pia ni mzee wa kanisa chini ya Askofu Dr. Fredrick Simon, kanisa la PCT hapa Tegeta karibu na uwanja wa Mkanada. Ndani yangu nimepata wito wa kufundisha masomo mbalimbali, masomo ya mahusiano, uchumi na familia. Na leo natamani tujifunze au tuangalie somo ambalo nimelipa kichwa jinsi ya kujua uliye naye ni sahihi kwako. Kwanza, jambo la mahusiano ni jambo la kibiblia. Ukisoma katika ile Mwanzo 2 na mstari wa 18, Biblia inasema Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo jambo la kuwa na rafiki au mchumba au mke ni jambo ambalo linakubalika kibiblia. Lakini watu wengi wamejikuta wamekosea na kujikuta wanaingia kwenye mahusiano na watu ambao sio sahihi. Na hili linawatesa watu wengi. Hata kama mtu angetakiwa afanikiwe hata kiuchumi, afanikiwe kimahusiano, kijamii, lakini anapojikuta ameingia kuwa na mahusiano na mtu ambaye si sahihi, wakati mwingine anaweza akajikuta anaharibikiwa katika kila kona ya maisha. Unaweza ukajikuta ulikuwa na uchumi mzuri, lakini kwa sababu ya kuwa karibu na mtu ambaye asiye sahihi kwako, ukajikuta mambo yako yote yanaharibika na kujikuta unaanza sifuri. Na leo sasa natamani tuangalie mambo saba. Mambo saba ukiyaona kwa mchumba au mwenzi wako usimwache. Mambo saba ambao ukiyaona kwa mchumba au mwenzi wako au mke wako usimwache. Jambo la kwanza, anayekupenda kwa dhati. Ukiwa na mtu ambaye anakupenda kwa dhati usimwache. Na tunapozungumzia mtu anayekupenda ni mtu pia ambaye yuko tayari kukusikiliza. Anakusikiliza, anakutii, anakuheshimu, kwa sababu upendo Bwana haujifichi. Na pia mtu anayekupenda kwa dhati usimuache. Usimuache. Na mtu anayekupenda utajua tu, haitapita siku anatamani kuwasiliana na wewe. Haiwezi kupita siku bila kuwasiliana. Hata kama atakuwa busy namna gani, atakuwa busy namna gani ofisini, atatafuta tu hata muda, ataenda hata chooni akupigie simu, akusalimie. Hata ni usiku namna gani, atatafuta namna yoyote angalau akutumie hata message. Kwa hiyo ukikutana na mtu anayekupenda usimwache. Unaweza ukakutana na mtu unayempenda lakini yeye hakupendi. Yaani kuwasiliana mpaka umuulize kwa nini sasa hujanitafuta? Unamuona kama ni wewe unalazimisha kumpenda, unaona kabisa yeye ni kama hana time. Usipoteze muda. Kama bado ni wachumba, achana naye, uchumba sio ndoa. Mtu anayekupenda usimwache. Usimwache. Na mtu anayekupenda ni mtu ambaye anaweza akakuvumilia katika madhaifu yako. Hata kama wengine wanaweza akakusema vibaya, kwa sababu yeye anakupenda na amekuelewa, anaweza akawa ni mwepesi sana wa kufuata na kueleza kwa namna ya ustaarabu zaidi. Kwa hiyo ukimpata mtu anayekupenda kwa dhati, ndugu yangu, usimwache. Lakini epuka sana kuwa wewe unampenda mtu na unamlazimisha kuwa na wewe wakati yeye hakupendi. Atakutesa sana. Jambo la pili, mkiwa hamna utofauti mkubwa wa kiimani. Mkiwa hamna utofauti mkubwa wa kiimani na wewe. Ukiona kwamba wewe na mchumba wako mna utofauti mkubwa sana wa kiimani, ninakuhakikishia hata kama utaingia katika ndoa au mahusiano, mahusiano yenu yanaweza yasiwe thabiti, kwa sababu Mtajikuta katika maisha mtapishana vitu vingi sana. Kwa mfano, Wakristo wanaamini kula kitimoto, Waislamu hawaamini kula kitimoto. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakajikuta yanawavuruga. Huyu anaamini hiki, huyu haamini hiki, huyu anaamini hiki, huyu haamini hiki. Kwa hiyo mnaweza mkajikuta mnaingia kwenye mahusiano na mkaharibikiwa, na mahusiano yenu yakawa ni mahusiano yenye changamoto kubwa kwa sababu ya kuwa na tofauti kubwa ya kiimani. Lakini kama hamna tofauti ya kiimani na umempata mwenzi au mchumba ambaye hamna tofauti ya kiimani, usimwache, usimwache. Lakini kama una mtu ambaye mnatofautiana sana katika masuala ya kiimani, nikuhakikishie kwamba mtaingia katika changamoto ambazo zitawagharimu hata watoto wenu. Jambo la tatu, anaweza akawa ni mtu mwenye tabia mbaya lakini mwenye moyo wa kushauriwa na kubadilika. Unapompata mtu ambaye yuko tayari kushauriwa na kubadilika, haijalishi awe mwanaume au mwanamke, lakini ukampata tu mtu ambaye yuko tayari kushauriwa na yuko tayari kubadilika, ndugu yangu, usimwache, kwa sababu wapo watu wengi sana huwa wanaamini katika mawazo yao wenyewe na wanaamini kabisa wao hawakosei, wapo katika maisha. Na unapompata mtu ambaye anaamini katika mawazo yake peke yake na hakubali kushauriwa, ni kuhakikishia kwamba itafikia mahali mahusiano yenu yatakuwa na changamoto kubwa. Lakini unapofika mahali unampata mtu ambaye mnaweza mkashauriana, ukamshauri akakubali na akakubali kushaurika, huyo ni mtu wa muhimu sana ambaye usimwache aende katika maisha yako. Ni mtu ambaye mnaweza mkafika mbali sana katika mahusiano yenu, kwa sababu mnaweza mkashauriana kwa pamoja na mkapiga hatua. Jambo la nne, mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi bila kushinikizwa na ndugu zake au marafiki. Unajua katika maisha ya sasa wapo watu ambao hawawezi kufanya maamuzi wao wenyewe mpaka wapate ushauri kwa ndugu zao wa karibu au marafiki. Wakati mwingine unaweza ukajaribu kuongea naye kwa habari ya kitu fulani, anakwambia hebu subiria kwanza nitamuuliza mama, au subiria kwanza nitamuuliza baba, au subiria kwanza nitamuuliza rafiki yangu fulani. Ukiona umepata mtu ambaye ana uwezo wa kuchakata yeye mwenyewe na akawa na maamuzi yeye mwenyewe, huyo mtu usimwache. Kwa sababu endapo utapata mtu ambaye hawezi kuwa na maamuzi yeye mwenyewe mpaka awashirikishe ndugu zake au marafiki zake wa karibu, ikitokea wale marafiki zake wa karibu au ndugu zake wa karibu hawakutaki wewe, ni kuhakikishie kabisa mahusiano yenu yatakuwa katika hali ngumu na hamtafika popote. Kwa hiyo ukiona umepata mtu ambaye anaweza akawa na maamuzi yake yeye kama yeye, usimwache. Lakini ukiona kama mtu mawazo yake hawezi kusimamia yeye mwenyewe mpaka ashirikishe ndugu, ashirikishe majirani, ashirikishe marafiki, ndugu yangu, mahusiano yako yanaweza yakawa katika hali ngumu endapo wale watu ambao yeye anawaamini hawatakukubali. Na jambo la tano, mtu mwenye mawazo kuhusu kesho. Unaweza ukawa kwenye mahusiano lakini mtu hana maamuzi yoyote kuhusiana na future yake. Unashangaa tu upo kwenye mahusiano mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mara mwaka, mwaka wa kwanza, wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, upo kwenye mahusiano mpaka miaka 6. Lakini ukijaribu kuuliza baada ya mahusiano hayo hatua inayofuata ni lini, hana majibu. Vipi, una mipango gani kuhusiana na future yako? Hana majibu. Ukiwa katika mahusiano na mtu ambaye hana future, hana mpango wowote, hajui lolote, hana mpango wowote juu ya maisha yake mwenyewe, nikuhakikishie huyo atakupotezea muda, kwa sababu Kama mtu hawezi kuwa na mipango yake yeye mwenyewe, vipi kuhusiana na wewe? Kwa hiyo ukiona mtu ambaye hajitambui, hana mipango kuhusiana na kesho, mahusiano yenu yatakuwa magumu na itakuwa changamoto kwenu. Lakini jambo la sita, mtu asiyependa kushindana na wewe, mwepesi wa kushuka na kutafuta amani. Unajua kuna watu wengine ni watu ambao wenyewe siku zote hawawezi kushuka na kuomba msamaha. Na hapa sasa wanaume wengi wanajikuta wanaingia hapa, wanaume wengi wanajikuta wenyewe si wepesi sana kwa urahisi kushuka na kuomba msamaha. Lakini ukiona umempata mtu ambaye ni mwepesi, ambaye akakubali kushuka ambapo anafanya kosa anakubali kushuka na kuomba radhi na kuomba msamaha na kutambua kwamba amefanya makosa, huyu mtu ni wa muhimu sana na hutakiwi kumkosa katika maisha yako, kwa sababu ni mtu ambaye hata kama mngepitia katika changamoto kubwa za kimahusiano, anapotambua kosa na kushuka na kuomba radhi, mahusiano hayataweza kufa kwa wepesi. Kwa hiyo unapompata mtu ambaye yuko tayari kushuka na kuomba radhi na kutamani pawepo na amani wakati wote, huyu mtu usimwache, usimwache aende. Lakini unapokuwa katika mahusiano na mtu ambaye yeye hataki kushuka, hataki kuambiwa, hataki kushauriwa, hataki kusikiliza, nikuhakikishie kwamba hii ndoa au hayo mahusiano yenu yatakuwa ni changamoto na wala hamtaweza kufika mahala popote. Kwa hiyo ukiona mtu ashauriki, ni mtu wa magomvi, ni mtu ambaye muda wote ni kama mko kwenye uwanja wa vita, hataki kushaurika, hataki kuelezeka, hataki, huyo mtu ni kuombe kama hamjaoana, acha aende zake, kwa sababu atakuwa amekuepusha na mambo mengi. Lakini jambo la saba, mtu mwenye hofu ya Mungu. Ukimpata mtu mwenye hofu ya Mungu, ni kuhakikishie kwamba utakuwa umempata mtu sahihi. Mtu mwenye hofu ya Mungu kwanza hatakuwa na mambo mengi. Hofu ya Mungu hapa tunazungumzia mtu ambaye atakuwa ana hofu ya kufanya dhambi au chochote kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mtu mwenye hofu ya Mungu, ukiona umempata mtu mwenye hofu ya Mungu katika maisha yako, usimpoteze. Unaweza ukaangalia habari ya mtu mmoja anaitwa Yusufu. Kwa wale ambao ni Wakristo wanaweza akaelewa habari za Yusufu, ambapo alikuwa katika nyumba ya Potifa, na yule mke wa Potifa alipojaribu kutaka kulala na Yusufu, Yusufu alisema nifanyeje dhambi kubwa namna hii ni mkose Mungu wangu? Kwa hiyo unaona Yusufu alikuwa hayuko tayari kabisa kulala na yule mwanamke kwa sababu alimhofia Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye ana hofu ya Mungu hatakuwa na michepuko. Yaani ukianza kuona tu mwenzi wako mara unamfumania kwenye simu ana michepuko, mara ni muongo muongo, mjanja mjanja, tapeli tapeli, mwizi mwizi, hata kabla haujaingia kwenye ndoa, yani amekuwa ni muongo. Ukimuuliza huyu ni nani, anakwambia ni dada yangu, wakati sio dada yake. Huyu ni mama yangu mdogo, au huyu ni mjomba, huyu ni shangazi. Muongo muongo, hofu ya Mungu hakuna. Nikuhakikishie kabisa, achana naye. Kama hamjaingia kwenye ndoa, achana naye, atakusumbua. Kwa hiyo haya ni mambo saba ambayo ukizingatia na ukamwona mwenzi wako anayo, usimuache. Ya ndugu mpenzi mtazamaji, ni kuombe bonyeza kikengele unachokiona hapo, subscribe, lakini pia unaweza ukamtumia rafiki yako kwa ajili ya mafundisho zaidi ya usio mahusiano, ya usio uchumi, ya usio familia na mambo mengine mengi ambayo yatakuja kupitia channel hii. Kwa hiyo naomba ushare linki kwa marafiki zako, lakini bonyeza kengele, usisahau kubonyeza kengele. Lakini pia unaweza ukaachilia maoni yako katika eneo la kutolea maoni. Mungu akubariki na uwe na siku njema.